Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kueleza masikitiko ya serikali kutokana na matukio ambayo machache ambayo yanatokezea ya uhalifu nchini, matukio mbalimbali juu ya jitihada kubwa ambayo serikali kupitia vyombo vyake inachukua. Lakini kama ambavyo mnafahamu kwamba, na ndio maana vyombo hivi vipo kwa sababu ya nature hulka ya binadamu ya kufanya uhalifu. Hata hivyo, kwa kiasi kubwa niendelee kupongeza jeshi la polisi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanya. Lakini kuhusiana na hoja hii mahsusi ambayo Mheshimiwa Msigwa ameizungumza, kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimsahihishe Mheshimiwa Msigwa. Si vizuri kumuita Mheshimiwa mbunge mwenzangu muongo, lakini nimsahihishe na usahihi wa taarifa ambazo amezungumza. Amesema kwamba huyu mtu ametekwa na vile vile polisi wamekataa kufungua jalada, kitu ambacho si sahihi. Usahihi wa taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kama ifuatavyo. Ni kweli mtu huyu hakuonekana. Maana ukisema ametekwa, maana wewe unajua. Sasa jambo la kwanza, kwa kuwa Mheshimiwa Msigwa amelithibitishia bunge kwamba huyu mtu ametekwa, bila shaka yeye ana taarifa hizi. Kwa hiyo nilielekeza jeshi la polisi kwanza kabisa wamtafute Mheshimiwa Msigwa ili aisaidie polisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mpaka sasa hivi tunapozungumza jeshi la polisi limeshafungua jalada. Si kweli kama ambavyo Mheshimiwa Msigwa amesema, na uchunguzi umeshaanza, na kwa swala letu tumechukua kwa uzito, tumeongeza hata nguvu kutoka makao makuu kuna kufanya uchunguzi huu. Kwa jambo hili kama ambavyo tunachukua kwa uzito matukio yoyote ya uhalifu yanapotokea nchini, ikiwemo hata yule mwenyekiti uliozungumza la mwananchi wako, tutaendelea kulichukua kwa uzito kama serikali, na pale ambapo tutabaini kwamba tukio hili limetokea kwa njia ya uhalifu, basi hatua zitachukuliwa. Lakini kwa sababu jambo hili linataka kuchukuliwa kisiasa zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu pengine limemtokezea mwanachama wa chama fulani, maelekezo mengine ambayo tunataka kuyatoa ni kwamba tunaendelea kusisitiza wananchi kutoa nafasi kwa vyombo vya dola kufanya kazi yake. Kumekuwa kuna desturi ya baadhi ya wananchi hususan vijana kutumia mitandao ya kijamii vibaya, kuichafua serikali. Nataka nitoe wito kwa vijana hawa kuwa waangalifu, na jeshi la polisi liendelee vile vile kuwatafuta na kuwahoji wale wote ambao wanasambaza taarifa za kuichafua serikali kwenye mitandao, ili na wenyewe wakaisaidie polisi. Hilo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini la tatu na la mwisho, kwamba kwa sababu mazingira ya mtu huyu kupotea yanatatanisha, na ndio maana mpaka tunapozungumza sasa hivi hakuna mtu yeyote ambaye amekwenda polisi kueleza kwamba huyu mtu alishuhudia kuna watu sio wamemteka na risasi na kadhalika. Milango iko wazi kwa jeshi la polisi, na jeshi la polisi lianze kuwatafuta watu walio karibu vile vile na muhusika ili waweze kuhoji. Wao watakuwa wanajua vizuri nyendo zake, isije ikawa ni jambo ambalo limefanyika katika mazingira ya kutaka kupaka matope serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Jambo hili serikali imechukulia kwa mapana yote, na pale ambapo uchunguzi utakamilika tutatoa taarifa rasmi.
Kuhusu utaratibu, mwenyekiti. Mwenyekiti, kuhusu utaratibu, mwenyekiti. Mwenyekiti, kuhusu
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.